Is such that there's no.
Karibu tena marafiki zangu, kwa majina ninaitwa Madeleine kwa wale ambao hawanifahamu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza unanifata muda kama na huyu na unapendelea uendelee kunifata tena zaidi, basi usitoke hapa bila kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, na unaweza pia kulike page yangu, si vile itanifurahisha pia. Ninawafurahia sana na ninaendelea kuwapenda sana. Mi najua ya kwamba mlikuwa mnanimiss na mi nimewamiss. Watu wa mingi waliniandikia wanasema, Madeleine, mbona unapotea? Bado sijapotea, niko tu. Na ndio maana siku ya leo nilitaka kuambia kama mnaona nimepotea muda kidogo, msijali, kuko vitu vingi ambavyo nilikuwa ninaviprepare juu kampuni yangu inaendelea tena kuongezeka vitu vya mingi sa website, na bientôt hapa nitawapresente ZUM Group kwa sababu kuko vitu mingi ambavyo vinaingia katika ZUM Group. Si vile nitawapresente ZUM Group yote na staff wote, na ndio maana mnaona nimekawia kidogo, lakini msijali, tuko pamoja. Siku ya leo nilitaka kuzungumzia kidogo juu ya sikukuu. Tunakaribia sikukuu ya Noel, Christmas na Bonne Année, New Year. Ndio maana siku ya leo niko hapa na nilipenda tuendelee kuzungumza kidogo, tusaidiane na tupatiane mawazo juu ya Christmas. Lakini mi sikutaka kuingia sana juu ya dini, juu ima siku batu bananzaka kusema wengine ase, oh, Christmas haiko siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Sema kama le 25 Desembre haiko njo date yenye Yesu alizaliwa. Ndiyo, mi sitajije mtu, ni wewe peke kufatana na imani yako. Ya sasa mie sitaingilia sana juu ya dini, mi ndaenda juu ya vie sociale, maisha ya kawaida, si vile marafiki zangu. Na ndio maana siku ya leo niko hapa. Sasa kila nchi yenye nilipita Mosa vile Kampala, nilipita Kenya, nilikuwa naona watu wakati ya Christmas njo wakati ya kuprofite kurudia kuma village yabo. Pale banaenda kukutanana na bayomba, banaenda kukutanana na bazazi, unakutanana na barafiki benye samoya njo benye mulikomalaka nabo, mulikuwa mnachezaka nabo pamoya, batoto ba bajirani, na inakuwa ambiance pale. Ni siku mingi amuonani, lakini siku ya Christmas muna profite kuonana pale, alafu inakuwa ambiance, mnapelekeana na makado, unasikia tu na mwingine village yenu inakuwa mzuri, unakutana watu wote wanaanza itana, mtoto wangu alikuya, huyu alikuya, pale mwingine yote inakuwa ambiance. Benye beko wananisikia Kampala saa hii na Kenya, ulikuwa nakutana saa hii kwanza ukienda muvile hautakutana watu. Kampala inakaukaka, mimi nabambia. Tunaanza jikuta mo tu nishie ba étranger jo benye tu kwamo. Hakuna tena mutu. Kila mtu alisharudia kunani ku village yake. Sasa na sie sasa pale tukaanza jiuliza sasa na sie hivi tuko Mkampala. Tuko Muganda, eske village yetu ni ya wapi? Tunaanza jirudilia na sie acha turudie tu mukaa njo village yetu. Si vile tulikuwa tunajikuta amo tuko tushi wenyewe. Nairobi nayo utakutana batu yote beko wanajiprepare, beko banaenda kuma village natal. Utakutana mo tena mutu mwa hii date yenye tukwamo. Nikizani kila mtu mwenye ko Kampala, mwenye ko Kenya, Nairobi ananisikia na eko naona deja. Iko mzuri sana, bien sana, na ndio maana nilitaka kusema na shie tunaweza kuprofite na sie vile wakati ya Christmas tuifanye saa vile kuenda na sie kuma village yetu. Kama uko saa vile Kongo, kama saa vile ni Bukavu, rudia kule Mangweshe, rudia ukulie fete Makaziba, Maijwi kule, Maburega, si vile. Na kama uko saa vile Malubumbashi, rudia kule Machikapa, rudia wapi ma village. Inasaidia sana. Ya, na kama uko Rwanda, uende kule Magisenyi, uende Magikongoro, uende Butare, uende nitasema Kimirongo, Kimirongo ni vile. Ya, unarudia ku village yako natal, si vile. Acha nikwambie kama unakutana, nilikuya comprendre kama ndio maana aba batu ma nchi zabo zinakuwaka develope juu.
Bana profite ile siku ya Christmas kurudia ma kwabo, ma village natal. Sasa ujiulize, kama ukufanyaka kwa kitu au kujengaka kwa una msonge, utarudilia wapi? Unakutana banaanza sikia haya, banasema eh bwana, acha tujikaze tujenge ko ka building ama tujenge ko ka nyumba ka mzuri, wakati tunarudia kule tufikie hata fasi batu waseme kama na sie tulitoka tuko muvile, lakini tuko na kwetu kwenye tunakuwaka. Si vile marafiki zangu, njoo ile nilikuwa nataka kusema, tujikaze juu ya Christmas. Kila mtu kwenye huko jikaze, uende ku village natale yako uone ko bazazi wangu, isiko tu ni kusimu kila siku, nabo wanahitaji bakuone. Njo vile tuprofite Christmas ikuwe ni siku ya kuungana, ya kukutanana na familia, kutanana na marafiki benye mulikuwaka mulishapoteana nabo zamani, na inaleta ambiance, si vile? Na hapa Canada nako na hii Amerique du Nord yote, façon bana celebrate Christmas, nilikia kutana ni wakati yenye batu banapanaka makado. Unaangalia mwenzangu, mui mwaka yote mzima sikumupatia kitu, sasa acha ni profite mui Christmas nimupatie hata cadeau fulani, unaiambale mzuri, unapatia rafiki yako, hata watoto yako nabo. Njo wakati ile siku ya le 25 Desembre, njo wakati unabapatia macadeau ya mzuri, unatafuta cadeau moya ya bien, unabapatia watoto yako. Mbo na nilikia kukutana Christmas, attention, hapa Canada na ma Amerique du Nord yote njo wakati yenye batu beko banafanya franga. Unakutana makompanyi kila kakitu tu banaandika ko tu Christmas, Merry Christmas, batu banaiuzisha na batu banauza. Acha nikuambie kama hata Waislamu banaanza kucelebrate Christmas. Haiko si kucelebrate ni juu ya Yesu amezaliwa, pana. Bo beko natafuta ni franga, eh? Si vile unakutana tu kila kakitu kadogo ifo andikeko juu angalie gisi ataingiza franga. Njo niko nakwambia attention, ufanye attention. Haiko tu ile siku ya Christmas njo utaona kila kakitu ukaununue, kila kakitu uuze juu tu ya ni business njo beko banatafuta, eh? Wewe unatafuta tu kitu kia valeur tu kimwa kia lazima kia kupana cadeau na basi naishia pale. Usitafute aka na aka juu ya kuuza tu, unaona ko tuko Christmas na sasa vile shi tuko na bandugu kule, sitaenda poteza poteza pale franga, sinaweza kamata hata kale kadogo naona natumia na bandugu yangu wako banafetea hapo mzuri Christmas. Si vile mbo ninawashukuru sana kwa kunifata kwa hii point ya Christmas. Na ya ingine kitu yenye nilitaka kusema leo mbele tuingie mu mwaka mpya mu 2018 New Year, eh? Kuko buma vitu budogo budogo bwenye communauté yetu tunazoyaka kubunéglige sana. Nasema kidogo juu ya hii namba, emergency number, eh? Numero d'urgence 911, 911, 911, eh? Mimi nakwambia, acha niwaambie siku ya leo ni kitu kenye nilikuwa nacho siku mingi sana juu surtout si ba africain yote, sitasema tu juu ya communauté congolaise, hapana, ni Afrique yote mzima tunazoyaka kunéglige sana. Mtoto asiguse kuile simu aseme angalie 911 wala aponde 911. Maanake ukishasikia tu mtoto anaisema hata mkinywa, we mama unaruka, hey, nani alikufundisha? Nani alikufundisha hii? Oh, mtoto wangu mtatufungisha. Acha niwaambie kama ile numéro 911, numéro d'urgence, usipimake kukatala mtoto aiguse wala aicompose. Na tunazoyaka kusema kama oh, walimu balisha tuharibishia watoto, banaendaka tu kumasomo, kitu ya kwanza banabafundishaka 911. Mimi nakwambia kama banabasaidiaka ababaribishaki, eh? Mbona na batoto yabo bazungu banabafundishaka ile 91, ushasikia banaruka, oh, mtoto wangu anajua hii. Mama, acha nikufungule masikio, kama bakwambiaki mi leo ndakwambia, itika mtoto wako atie ile mkichwa 911. Mwe msiwazie tu kama ni kuita tu juu ya polisi au bakuye kukufunga wala ulimupiga. Hapana, acha nikupatie kwanza example. Si tuko humu Mkanada, mu Amerique du Nord yote, nisikie mzuri, fungula masikio yako na utanipatia sheria. Tunasemaka kila siku, oh, hii inchi inakuwa kama stress, batu wanaanzaka kukufia munyumba, unakutana tu mama alianguka anakufa, ni juu ya mastress ya mingi. Uniambie kama wewe mama na baba munatumikaka Samwe ya baba alienda mkazi hiyo siku, uko na batoto munyumba. Sa uko kwa mfano uko na katoto kao kadogo hata ka 3 ans, ka 5 ans, wa 6 ans, na ulishaka mkataza asipondake 911. We ule unakamatiuka na tension, pressure yenye tunaita pressure. Unaanguka pale na uko tu na ule mtoto. Niambie sasa, nani atakuitia ile 911? Ausemi tena? Au hawezi gusa hata nani phone iko mbali. Acha kwanza nikale mzuri juu unifuate mzuri. Niambie, mkakuwa bawili na ule mtoto. Unajua watoto wanasikiaka sana wakati unamkataza ile 911. Atakuona unaanguka pale, atakimbilia kunini? Ndafanya nini? Ni mtoto mdogo. Lakini ukishamfundisha, kama unaniona mie na kamatika niko mgonjwa, wala unaona ndugu yako iko mgonjwa anashindwa hata kusema, kimbia ponda ile 911. Wewe sasa ulishakataza mtoto asipondake ile 911, utakuwa wanani pale? Mbele siamalizia kui Amerique du Nord, niko nasema hata Afrique nako kuko ile ma numero d'urgence. Nikizani mu Makongo, ma Rwanda, najua ni 1 2 3, na wengine sijui kama bilishaka changer, lakini ndio yenyewe mimi niliachaka. Kuko ile ma numero d'urgence, kama unapatikana usishite kuita, usikataze mtoto aite. Tulisha kujitia tu mkichwa aseme hii numero batakia nibeba batoto, batakia ninyang'anya batoto. Hapana. Usijitie vile mkichwa. Ile 911 ni kitu kya kufundisha we mama, fundisha ye mtoto munyumba. Bazungu sio bapumbafu kusema babafundishe kule, na kama banabafundisha ku masomo mubache babafundishe. Mimi nasemaka banafanya bien kabisa. Sikutaka sema tu juu ya muzazi unaweza gonjwa na mtoto iko pale, hata batoto bo peke tunajua kama hii mainchi ni mainchi yenye iko busy, si bote tunaendaka bazazi, lakini kama uliacha batoto yako munyumba, niambie, na dega inatokea mule munyumba. Kwa mfano ni nyumba inalungula, Sasa ulishaka mkataza mtoto asite ile 911, kisha atafanya nini? We peke jiulize, kama vile mzazi atafanya nini? Mimi najua tuko busy, tunachaka batoto munyumba, ndio vile inafaa ufundishe mtoto wako 911. Ya, na nitaka kusema juu ya hii kuacha batoto munyumba. Eske na sie turaisonne tu, haiko kusema aseme tu gouvernement ndio inakataza, lakini na weye uraisonne tu kama mzazi, unaacha mtoto munyumba na unajua na hii manyumba yetu ya makarton, Afu kama accident inakuya pale, raisonne kwanza. Niambie sasa hivi hii quartier yangu yenye ni kwamo, nakwambia unaweza toka nje, tuko manyumba kama ngapi hapa, utaona hata mtu nje. Sasa niambie weye, mwakili yetu si wazazi kujitia vitu mkichwa ya kusema sema gouvernement inakataza. Banduku, acha niwaambie kama ile gouvernement inakuwaka na raison, inajua manyumba yabo gisi iko ni kadogo tu na inaripuka. Mi kwanza ukishuka kule chini ku basement yangu nakwambia njoo kuko mamashini, unakutana hii masinga ya mamoto inayala kule chini. Sasa niambie, ufikirie uache mtoto munyumba, batoto badogo bikilipuko takuwa kisha tunajibeba tu mkichwa, oh gouvernement inakataza, inakataza. Beko na raison ne beko na sheria ya kutukataza, ni juu najua hii manyumba yenye tuko haiko saa ya kwetu, haiko saa ya kwetu na kutana aina na maanani ma accident za mingi mingi me huku ndio maana banakatazaka, banajua ya ningaliki tu mwa ile ile point ya si bazazi na batoto. Unakataza mtoto, oh, mtoto asipigake 911. Tunaingilia, oh, ulishakatia mabizila munyumba, oh, mtoto wangu mwenye nilizala awezi ingia mshambre yangu. Muzazi, juu ya nini mzazi? Kokote kwenye uko nanisikia, kama ni Afrika, kama ni wapi, fasi yote tutoshe ile mabizila yenye tulishaka jitia mukichwa yetu, aseme oh, mtoto asingi yake mshambre. Muko nini? Unaweza patikana mule mshambre na gisu ulishaka mwambia mtoto usingi yake mshambre yangu, hata mai ya kunywa unamuita, ulisha gonjwa yako pale, unashindwa hata kupata mai ya kunywa, atakatala kuingia mwa ile shambre yako. Unatia kama vitu gani vyenye watoto hawawezi ingia mshambre? Kama ni machupi yako yenyewe ulitosha, suiarrange juu mtoto aingie mzuri. Kama ni maserviette yako yenyewe unakuwa unautilize, suiarrange mzuri, batoto baingie. Mzazi, atuache ile tabia, ni shi wote tuko tunasema tuache ile tabia, maculture yenyewe tulishaka jitia mtoto hawezi ingia kama mshambre yangu. Juu ya nini?
Kukuwa friend na batoto inafaa unakutana na we mzazi au ingiaki mshambre ya mtoto juu ya nini? Na ni mtoto yako juu ya nini? Inafaa kukuwa friend na batoto, hautajua on sait jamais. Unaweza gonjwa pale, mtoto anashindwa hata kukuletea maji, unaweza kuwa mshida fulani na uko na besoin ya mtoto. Sasa kama ulishaka mtia amo kile kitu mkichwa, wewe usiingiake mshambre yangu. Siku nitakuonaka mshambre yangu, nitakuoneshaka. Au pashi kuingia mshambre yangu huko mtoto nini njo inakuwa kama mshambre mama. Kwa ingine yenye nilitaka sema ya muhimu sana marafiki zangu ni hii secourisme. Banduku, tuko tunakufa tuna tunazikiwa tu hivi bure na tuko bazima. Surtout niko nasema juu ya communauté yangu. Acha niwaambie, nilikuwaka Kigali pale tulikufisha tu mutu tu hivi baba mzima. Ni nani mwenye anajua? Nikizani benyewe beko bananifuata, banamjua, banamuita Papa Emile. Aliangukaka tu hivi mudushe, kuanguka tu mudushe na akakaukia tu pale. Niambie, kungelikuwaka mtu mwenye anajua gisi ya kusecourir ule mtu, gisi ya kumuréanimer banduku, kama ule baba eko mzima paka na leo. Tunakuwaka saa moya si bazazi, unisikie mzuri, ningaliki tu mwa ile ile point ya emergency. Banduku, niko na souci hapa sana. Ya, unaweza kuwa uko nabeba mtoto mumugongo, gisi tunazoeaka kukamata kikwembe unamtia mtoto kumugongo, kisha mtoto anatereza anaanguka chini, unakutana mtoto anakauka ake pale. Tunakimbilia oh, kwa jina la Yesu, ndio haiko mubaya, lakini unaweza kumsecourir pale pale, unaweza kumréanimer kama uko na ile notion. Bayama, tusikuwe tunazikiwa tu hivi sama kuku, eh? Na batu ba mingi tu nasikiaka tuko mumakazi unaanguka uko munjia tuko natembea na wenye banakuwaka hata mujimu, unaonaka saa moya roho inapiga mbio mbio na anakaukia yake pale. Kama kuko batu wenye banajua kusecourir kuréanimer mutu beko pale. Hapa juzi niliona wapi kule, kama ni Kameruneze moya alikufa kama wapi, batu beko tu pale beko banaona. Banduku, iko naniletea souci sana, communauté yangu iko naniletea souci sana, munisikilize. Niambie tu banduku, mtu ajitoke tu ake na ambiance mwa hii mainchi ya mastress, unasema acha niende tu kwanza ka stress ni nani nicheze mubatu ni furahi na wenzangu, mwenzangu tu leko na cheza cheza yake pale akuye tu anguka na batu beko tu pale. Eske pale mbele ya kuita ambulance, mbele ya kuita ile emergency, uko pale unajua juu ya nini hauwezi kumréanimer na mtu anarudia alive. Bandugu yangu, tujikaze, surtout communauté yangu niko nasema kubenye beko hapa karibu ma Hamilton, Kitchener, Toronto, hapa kote Mississauga na Brampton, kama muko intéressés, mwache tuorganiser, tulombe masomo batufundishe gisi ya kuréanimer mutu. Surtout hizi masiku Canada yote iko na make sure kama kila mtu il faut ajue ile secourisme. Bako banafanya magroupe ya kwenda kuba entraîner, kubaonesha gisi ya kuréanimer mutu. Tuko na batoto munyumba na shi peke bazazi mwa hii inchi, unaweza angukiwa na mtoto pale na uko na ile notion, unajua gisi baliku na ni vya bure, hapa kutuloma franga. Ni vitu vya bure, ni kujiorganiser tu, alafu tunaenda banatufundisha na tunajua vya kufanya bayama. Ya njo yangu yote hii banduku yenyewe nilitaka kuwapatia, nilitaka kusema kama 2018 sitaki ipite hivi, tuingie na stratégie mpya, na njo yangu souhait ile yenyewe nilibasouhaiter, nikasema siwezi bakia hivi, acha 2018 ni souhaiter benzangu hivi, barafiki zangu, bafani yangu hivi, comme ça baingie mu 2018 na beko na stratégie mpya. Njo vile ninawashukuru kunifata, na kama vile niko nasema Zum Talk Show inaendelea tu, na bientôt hapa website yangu inataka kutoka, na mtakuwa mnaona tu Madeleine ye peke. Tulishakuwa na lugha zote, kutakuwa français, kutakuwa anglais, kutakuwa kila lugha. Na we kama unajisikia uko na ile muzigo ya TV presenter, karibu, ninakukaribisha, tuko hapa, niite niandikie. Tunakukaribisha, mtakuwa mnaona kila mtu, haitakuwa tu sura ya Madeleine yenye mnazoeaka kila siku.
Vitu viko virefu, niliwaambia kama 2018 na vitu vingine vinakuwa vizuri 2018, mambo mapya na kila kitu kipya. Kwa hiyo ninawashukuru sana marafiki zangu wote, ninaendelea kusema asante kwa kunifuata na uendelee kunifuata na unifollow. Niko kwa Instagram, niko kwa Twitter, niko partout sur les réseaux sociaux. Kwa hiyo tuko pamoja, tuko wote sana. Tena ninaendelea kuwasouhaiter Merry Christmas and Happy New Year. Bonne